Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kocha msaidizi wa Dar es Salaam Young Africans Charles Boniface Mkwasa amesema kuwa kichapo cha mabao matatu mbele ya KMC Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 6 2020 kimetokana na makosa yao wenyewe waliyoyafanya ndani ya uwanja. Mchezo huo wa kirafiki uliochezwa uwanja wa Uhuru ulikuwa na ushindani mkubwa tangu mwanzo wa kipindi cha kwanza hadi dakika 90 zilipokamilika. KMC iliweza kuandika mabao yake matatu kupitia kwa Sadala Lipangile dakika 31, Chazi Lamfia dakika 45 na msumari ule wa mwisho ukipachikwa na Hassan Kabunda kwa kumtungua mlinda mlango wa Dar es Salaam Young Africans bao la kideo kwa mpira wa adhabu uliomshinda Metacha Mnata, wakati Yanga ikikubali kulala kwa kipigo cha aibu cha magoli 3-0. Mchezo huo wa kirafiki ulichezwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo ushindani ulikuwa mkubwa kwa timu zote mbili, lakini KMC wakifanikiwa kutawala zaidi kipindi cha kwanza na Yanga wakizinduka mnamo kipindi cha pili, lakini wakashindwa kupindua meza mbele ya Kino Boys KMC. Charles Boniface Mkwasa yeye anasema kuwa mbali na makosa madogo madogo ambayo wameyafanya uwanjani, pia hawakuwa na muda mrefu wa kuandaa kikosi katika mechi za ushindani kutokana na ligi kusimamishwa tangu Machi 17 kutokana na janga la virusi vya corona. Hatukuwa na muda mrefu wa maandalizi kwa ajili ya kikosi chetu, ndiyo maana imekuwa rahisi kufungwa licha ya makosa ya kiufundi ambayo tumeyafanya. Kwa sasa tunayafanyia kazi makosa ambayo tumeyafanya kwa ajili ya kufanya vizuri mechi zetu za ligi, kwani tuna mchezo dhidi ya Mwadui FC. Ninaamini utakuwa mchezo mgumu, lakini tutapambana, alisema Charles Boniface Mkwasa. Naye mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans na mchambuzi wa masuala ya soka Ali Mayay Tembele, yeye akiuchambua mchezo huo alisema kuwa sababu kubwa iliyowafanya Yanga wapoteze mchezo huo ni kukosa mechi za ushindani kwa muda mrefu. Ilikuwa ni mechi nzuri na ngumu, ila kikubwa kilichowafanya Yanga wakapoteza ni kukosa mechi nyingi za ushindani na kukaa muda mrefu bila kucheza mechi. Hicho ndicho kimewaponza. Ni wachezaji wachache ambao huwa wanaweza kuendelea kuwa kwenye ubora wao iwapo watakaa muda mrefu bila kucheza, ila KMC wao waliweza kudumu kwenye falsafa yao ambapo walianza tangu mwanzo wa mchezo kumiliki mpira na kucheza, alisema Ali Mayay Tembele. Lakini hata hivyo, ukitazama kwa undani zaidi, utetezi uliotolewa na kocha wa Dar es Salaam Young Africans Charles Boniface Mkwasa ni dhaifu, kwa sababu ligi iliposimamishwa mwezi Machi tarehe 17 2017, KMC hawakuwa mazoezini. Kwa maana timu zote zilivunja kambi na wachezaji kupewa programu binafsi walipokuwa majumbani kwao. Inawezekana wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans walijiamini kupita kiasi na mazoezi yakawa hafifu nyumbani. Matokeo yake baadhi wamerudi wameongezeka uzito zaidi, na hata unaweza kushuhudia alichokuwa kikifanya uwanjani Yikpe Gnamien alionekana mzito na akishindwa kujimudu uwanjani. Kwa upande wa KMC, wao walionekana kuwa serious kwa sababu kwanza unajua wana nafasi finyu kubaki kwenye ligi, maana wapo nafasi mbaya katika msimamo wa ligi, hivyo wakajifua kupitia programu walizopewa na makocha wao. Pili, KMC walikuwa serious kuhakikisha wanafanya kile walichofundishwa vema ili ligi ikianza washinde michezo yao ili waweze kubaki kwenye ligi kuu Tanzania bara. Tunasema hoja za Yanga walizozitaja za kukosa mashindano ni dhaifu kwa kuwa hata KMC hawakuwa na mashindano kwa muda mrefu. Anyway, huo ulikuwa ni mchezo wa kirafiki tu ambao umetumika kujua madhaifu ya kikosi na fitness ya timu ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo basi itumike kama awakening alarm kwa wachezaji wa Yanga ili wasiwaumize mashabiki wao ambao wana imani kubwa juu yao. Ligi itakapoanza, Dar es Salaam Young Africans wataenda Shinyanga kupambana na Mwadui FC ambao wanajua kutumia uwanja wao vizuri wa Kambarage. Hata hivyo, kocha mkuu Luc Eymael atakuwepo katika mchezo huo dhidi ya Mwadui FC, na hapa inatarajiwa kuwa mbinu zake zitaweza kuzaa matunda na sio kilio na minuno kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Soka la Bongo bwana, raha sana. Baada ya kichapo cha magoli 3-0, sasa tunapewa habari njema ili kupoza machungu. Maana inadaiwa kuwa Yanga wamemalizana na Tuisila Kisinda wa AS Vita. Wakati huo huo, afisa mhamasishaji wa Dar es Salaam Young Africans Antonio Nugaz akisema kuwa ilikuwa mechi ya kirafiki tu, ila watoto wanacheza kama kuna kombe. Sisi hatuwezi kuumiza wachezaji wetu kwa mechi za kupunguza uzito. Sasa tunataka mechi ya kirafiki na Simba, Alisema Antonio Nugaz akijaribu kupunguza machungu ya kutandikwa magoli 3-0 na KMC FC, huku akitaka kukumbushia kipigo ambacho waliipatia Simba Sports Club kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara cha goli 1-0. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.